Ndoto ya kuwepo darasani kwa kipindi cha miaka 7 ilihitimishwa tarehe 5 na 6 ya mwezi Oktoba 2022, lakini sasa zasalia siku 10 kuingia tena kwenye mtihani wa taifa wa darasa la saba, ikiwa tu ni fursa nyingine iliyotolewa na Baraza la Mitihani Tanzania kwa wanafunzi waliokutwa na udanganyifu na kufutiwa matokeo.
Baraza limeamua kuwapa fursa watahiniwa wote 2194 waliofutiwa matokeo yao kufanya mtihani wa marudio mapema zaidi badala ya kusubiri hadi mwakani. Mtihani huo wa marudio umepangwa kufanyika tarehe 21 na 22 mwezi huu Desemba 2022. Kwa watahiniwa ambao shule zao zimefungiwa kuwa vituo vya mitihani, watafanyia mtihani wao kwenye vituo vya jirani na shule zao ambavyo vimependekezwa na kamati za mikoa husika. Kwa watahiniwa ambao shule zao hazikufungiwa kuwa vituo vya mitihani, watafanyia mtihani kwenye shule zao walizofanyia awali.
Je, uamuzi huu wa sasa umepokelewa vipi na walioguswa moja kwa moja na uamuzi wa awali wa kufutiwa matokeo?
Nimejisikia furaha baada ya kuambiwa kwamba tunaenda kurudia mtihani wa taifa kwa sababu tulifutiwa. Na pia tungeomba support kutoka kwa serikali na ituletee wasimamizi waaminifu na waangalifu ili hili swala lisiweze kujirudia tena.
Waliokuwa wameonewa zaidi walikuwa ni watoto. Kwa hiyo kwa kuona wanaweza kurudia mtihani, itajulikana kama wale watoto walikuwa wamejiandaa ama shule zilikuwa zinafanya udanganyifu ili watoto waonekane wamejiandaa. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza serikali, na pia nitoe rai kwa vijana ambao wanatakiwa kurudia mitihani waweze kufanya mitihani kwa kujiamini na kuonesha kwamba walikuwa wanastahili kujiunga na kidato cha kwanza.
Hii ni mara ya kwanza kwa waliofutiwa matokeo kupata fursa ya kufanya mtihani mwingine.
Na walimu pia waangalie kama shule haiko vizuri, waache watoto wafanye mtihani kwa akili zao. Wasitake kuwapa mtihani watoto wapate shule ionekane na akili, kumbe haifanyi vizuri. Wajitahidi kufundisha watoto watumie akili zao kufanya mtihani, sio wawape majibu.
Taarifa ya Baraza la Mitihani Tanzania iliyoweka bayana takribani zaidi ya wanafunzi 1,300,000 walifanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba, ambapo katika taarifa yake ya Disemba mosi ya matokeo ya darasa la saba iliweka wazi kuwepo kwa taarifa ya udanganyifu na baadhi ya wanafunzi kufutiwa matokeo, lakini wapo wanafunzi takribani 540 katika vituo 6 hawa bado wapo kwenye uchunguzi, baraza kujiridhisha endapo walifanya udanganyifu ama la. Temaluge Kasuga, Azam News. Dar.